Shule ya msingi ya Kakamega sasa imefungwa kwa wiki moja ili kuwezesha uchunguzi utakaobaini kiini cha mkasa uliosababisha vifo vya wanafunzi 14 jana jioni.
Mkasa huo pia ulisababisha majeraha kwa wanafunzi wengine 46 huku naibu rais William Ruto akiongoza ujumbe wa maafisa wakuu serikalini kuzuru eneo hilo. Mwanahabari wetu Laura Otieno ana kina cha taarifa hiyo.
Katika shule ya msingi ya Kakamega, jengo lililosababisha nyoyo za wanafunzi 14 kwenda ahera limezingirwa. Humo maafisa kutoka idara mbalimbali wanajishughulisha na uchunguzi kubaini kisa cha mkasa wa jana jioni.
Uchunguzi unaendelea tuweze kujua makosa ilikuwa wapi, shida ama pengo ilikuwa wapi, ndio tuhakikishe ya kwamba janga kama hili lisitendeke tena katika shule hii ama katika mashule zingine zetu zote katika sehemu zote za taifa letu la Kenya.
Jumla ya wanafunzi 46 walijeruhiwa katika tukio hilo, huku wanane kati yao wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Waziri wa Elimu George Magoha ametupilia mbali tetesi zilizodai kuwa huenda ajali hiyo ilisababishwa na idadi kubwa ya wanafunzi katika shule hiyo ya umma.
The head teacher here was very much in control of the numbers when I was here. So nobody's going to tell me that, oh, well, the children started running on their own. That's hogwash.
Na japo viongozi mbalimbali wameahidi kutoa msaada wa mazishi kwa familia zilizoathirika, muungano wa walimu KUPPET umeisuta Wizara ya Elimu na kuitaka kutoa suluhu ya kudumu kwa mikasa inayoshuhudiwa shuleni.
Once again, we urge the minister to look beyond the stability of physical buildings in his efforts to ensure the safety of learners and teachers in schools.
We have many manuals, including the KUPPET manual on school safety, here shown by the Secretary General, which we have presented to the ministry. But the Minister of Education has not taken our earlier engagement seriously to call for a joint meeting.
Huku familia 14 zilizoathirika zikianza mipango ya mazishi, darubini sasa inaelekezwa Wizara ya Elimu kuona jinsi watahakikishia wazazi usalama wa wanao wanapofika shuleni. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega.